Sema kama unaandika, tumie akili ipasavyo. Bwana asifiwe. Ndio ujumbe wetu, tumia akili ipasavyo. Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15, ndio msingi wetu wa neno unapatikana hapo. Korinto wa kwanza 15:34 nasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Nimenena hayo ili niwafedheheshe. Maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Korinto, anawakumbusha, anawaambia tumie akili ipasavyo. Na labda kabla sijasema, ni vizuri tuzungumze kidogo akili ni nini. Kwanza niseme mwanadamu ameumbwa katika, ana nafsi ngapi wapendwa? Tatu. Ana mwili, ana nafsi, ana roho. Tunapozungumzia nafsi, tunamaanisha nafsi ndiyo inayobeba akili, ile hali ya mwanadamu kujitambua kwamba yeye ni nani, anapaswa kufanya nini. Hiyo ndiyo inaitwa akili. Akili nimejaribu kutafuta mimi hapa tafasiri yangu. Akili nimesema ni ule uwezo ambao mwanadamu amepewa na Mungu wa kukabiliana na changamoto au vikwazo katika maisha na kuzishinda, kisha kufikia mafanikio yaliyokusudiwa. Hiyo ndio nimesema, nimeitafasiri mimi kwa maana yangu akili, kwamba ni ule uwezo ambao kwenye picha za wanyama. Wakati mwingine wanyama wanakabiliwa na changamoto nyingi sana, na hasa wanyama hao wengine wa kawaida. Akienda kunywa maji, kuna wanyama wanaowakaba kwenye maji wanawasubiri. Akienda kwenye malisho, kuna wanyama wengine wanawakabili huko huko malishoni. Na sasa huyu mnyama kwa sababu hana akili, hajaweza kuplani au kupanga namna gani amkabili huyu, wakati mwingine yule mama anayemkaba kwenye maji. Kwa hiyo hana maana, hana akili. Lakini mwanadamu ameumbwa tofauti. Akikutana na kikwazo fulani, anaanza kufikiri ninafanyaje nitoke hapa. Wanadamu walipohangaika mahali pa kuishi, Biblia haijasema kama Mungu alimuumba mwanadamu akamjengea nyumba. Haijasema kabisa. Anachosema tu alimkabidhi bustani ya Edeni, ila akampa nini wapendwa? Akili. Kwa hiyo mwanadamu alipopigwa baridi sana, akaanza kufikiri hii baridi ninaikwepaje? Mwanzoni unasema wakaanza kuishi kwenye mapango, lakini kadiri alivyoendelea akaona mapango nayo ni changamoto, kwa kutumia akili ambayo Mungu amempa, baadaye wakaanza kubuni, wakaanza kuvumbua, wakaanza kukata nyasi, wanatengeneza tu nyumba fulani, wakati mwingine twa nyasi, ili akiingia humo apate kajoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo akili kwamba ambayo Mungu amemuumba nayo mwanadamu ili aweze kukabiliana na changamoto. Lakini kwa namna nyingine nimesema akili ni ule uwezo wa kuhoji jambo kabla hujalipokea. Kwa maana nyingine ni kwamba hata Paulo alipozungumza na kanisa la Korinto, maana nyakati zile wakakanusha habari ya ufufuo wa wafu. Akiwemo mwanafilosofia anaitwa Plato akakanusha kwamba mwana ukifa mambo yameishia hapo, hakuna kingine. Na baadhi ya watu, jambo la kuhuzunisha, hata baadhi ya Wakristo wakajikuta wameamini katika imani hiyo, wakajua ya kwamba hakuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo kila mmoja wakajitahidi kutafuta kuyatumia maisha, maana muda ni mfupi. Wakaanza kujichanganya, wakaishi maisha ya ovyo ovyo. Unafahamu kwa nini wakati mwingine mtu anaishi maisha ya ajabu ajabu ya dhambi? Kama hajui kama kuna ufufuo wa wafu, mtu anaweza akafanya yoyote anayotaka. Lakini tunapojua ya kwamba kuna siku tutafufuliwa na tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, inatupa ile hali ya kuishi maisha ya uadilifu, kwamba hata Baada ya kufa tuna maisha mengine. Kwa hiyo kanisa la Korinto baadhi yao wakaanza kuishi, wakachukuliwa na ile elimu ya filosofia ya watu hao, kwa waliotumia tu ufahamu wao peke yao kwa kuchambua na kulichimbua na kuhoji neno la Mungu. Hao wana filosofia wao walihitaji kuprove vitu vyao, wanataka prove. Sasa neno la Mungu haliwezi tu kuliprove kwa namna ya maelezo ya kibinadamu, na ninashukuru Mungu, wakati juzi tukajifunza tukasema labda sisi anayeweza kulithibitisha kuliprove neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ila bahati mbaya wakati mwingine sisi Wapentekoste tumeendelea, mwisho Roho Mtakatifu ameendelea kupungua, tunamwacha pembeni. Kwa hiyo inafika mahali tunashindwa kuthibitisha lile neno lake, kulithibitisha neno la Mungu kihalisia. Na ndio maana wakati mwingine tunapoanza kupingana na manabii hao wa uongo na wadanganyifu, wao wanapohubiri neno lao.